Vile ni mwaka ambao ulikuwa na changamoto mbalimbali za kijamii, kisiasa, kiuchumi na hata changamoto za kiimani, changamoto za kidini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuvusha katika hayo yote. Lakini katika yote hayo tunashukuru kwamba tulikuwa na tukio kuu la uchaguzi. Kabla ya hapo kulikuwa na kampeni zote zilienda salama, tukawa na uchaguzi, uchaguzi ulimalizika salama. Tumempata kiongozi mkuu wa taifa ndugu Magufuli ambaye ndio rais wetu wa sasa hivi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika mwaka huu ambao unamalizika na uongozi mpya tunapata mwanga, tunaona mabadiliko yanaanza vizuri katika taifa la Tanzania, na ndicho ambacho tulikuwa tunakitamani siku zote tukiona, na ndicho tunaomba kiendelee kutokea, Watanzania waendelee kuwa na amani na kuishi maisha ya usalama na kufaidi matunda ya Kitanzania.
Mheshimiwa Baba Askofu, mtazamaji wa ITV anayekutazama sasa hivi moja kwa moja, mtazamaji wa Radio 160 na Capital Radio ambaye anakusikiza hivi sasa, unazungumzaje uchaguzi mkuu ambao umemalizika? Umesema Dr. John Pombe Magufuli ameshinda huko. Kwa upande wa Zanzibar bado tunao kuna sintofahamu. Una wito gani kwa Zanzibari na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumaliza tofauti zilizopo sasa hivi, kuhakikisha na upande wa pili wa Zanzibar ambao ni muungano wa Tanzania, kuhakikisha mambo yanaenda sawa bin sawia?
Kama tunavyofahamu, tunavyoelezwa na nyinyi vyombo vya habari na viongozi wetu wako kule wanasimamia suluhu hiyo ipatikane ili Wazanzibari hatimaye na wao wawe na kiongozi. Nacho waomba, wito wangu kwamba ndugu zetu wa upande wa pili wa muungano basi wawe wastahimilivu, wawe wavumilivu kuona hawa viongozi wetu wanafanya kitu gani na hatimaye tuweze kufikia huo mwafaka. Nachoomba basi waunge mkono kwa pamoja ili mradi tu basi amani iendelee kutawala, mwafaka upatikane, maisha yazidi kuendelea kama yanavyotakiwa. Na sasa hivi wachape kazi, waendelee na shughuli zao kama kawaida tu, bila misuguano yoyote, na kuzidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu hawa viongozi wetu wanavyofanya haya mazungumzo yawe ya suluhu.
Mheshimiwa Baba Askofu, tumeingia mwaka 2016. Mtazamaji wa ITV, msikilizaji wa Radio 160 na Capital Radio, una yapi kumwambia kwamba mwaka 2016 azingatie mambo gani hasa?
Kwanza kabisa sisi kama Watanzania lazima tuwe waaminifu. Kila mmoja mahali alipo katika utendaji wake awe mwaminifu, na turejeshe uzalendo, tujenge uzalendo, tufanye kazi zetu kwa bidii, tukilipenda taifa letu, tujitolee, na vile vile tusiwe wachoyo, tusiwe binafsi. Taifa hili ni taifa letu sisi sote. Mema ya Mungu ambayo ametujalia katika taifa letu hili, basi kila mmoja ayafaidi, na kwa kuzidi kupendana, kuzidi kuungana, mshikamano, basi taifa letu lipate kusonga mbele, na vijana, hasa kwa vijana, basi wazidi kujitokeza na kufanya kazi kwa bidii. Vijana walioko shuleni basi wajitahidi kusoma, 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 kwa sababu ni muhimu sana. Taifa letu tunahitaji wataalamu, taifa letu tunahitaji maendeleo. Bila elimu maendeleo yatakuwa ni magumu, lakini kikubwa kujenga upendo kati yetu, mshikamano.
Mheshimiwa Baba Askofu, ninyi viongozi wa dini, sisi waumini wa kawaida tunafuata ninyi. Mmejipangaje mwaka huu 2016 kuwa kielelezo kwetu sisi tuweze kuiga mema ambayo ninyi mnatenda?
Basi ni kama kawaida, kama nilivyosema, sisi tunaanzia sisi, kwa uaminifu ambao nimeuzungumza ni wazi unaanzia kwetu. Kule kufanya kazi, kujitoa, kujitolea, unaanzia kwetu sisi. Tuko tumejipanga kwa namna hiyo kwamba kila tulipo mipango yetu tutaifanya kwa kadri ya miongozo ambayo tumejiwekea ndani ya kanisa letu. Kutoka hapo ndio tunakwenda wote kwa pamoja kwa ajili ya amani na usalama ambao tunahitaji.
Nakushukuru Baba Askofu, naomba unitakie heri ya mwaka huu.
Heri ya mwaka mpya na kwa wote watazamaji na wa ITV, basi na wananchi wote, nawatakieni wote heri ya mwaka mpya. Mungu awabariki sana.
Mtazamaji wa ITV.